Ajiandae Charles kwa ajili ya kuingia wakati tunapiga wimbo taratibu, na DJ uandae wimbo wake mzuri ambaye ameupenda yeye mwenyewe. Asante sana DJ. Imba imba. Haya. Aruka. Piga makofi na vigelegele tafadhali. Vigelegele tena. Basi Bwana Charles na wenzako, kwa kuwa mlifurahi sana wimbo huo ukawafanya mkasogea mpaka huku mbele, siwezi kuwarudisha nyuma kwa mwendo kama vile mnafanya gwaride. Nitatamani DJ apige wimbo ambao mtafurahia pia, sio huo mloingia nao, ili muweze kufika maeneo yale pale, lakini sio mrudi kama vile gwaride. Unajua gwaride? Sasa je? Haya sasa. Tunageuka. Twende twende twende. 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 Haya. Twende. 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 Tunashangilia tafadhali. Ai wewe. Aye. Tuwashangilie, tuwashangilie, makofi na vigelegele. Basi baada ya hapo naomba mketi, mimi nitakuwa na jambo langu na nyie baadaye. Kwa hiyo naomba mkae tafadhali. Asante sana. Muwe na amani. Kama mnajua Kifipa nasema muwe comfortable. Safi kabisa. Wazazi tafadhali naomba nanyi muweze kuchukua nafasi, muweze kuketi sasa. Asanteni sana. Shughuli hii imeandaliwa na kamati. Kumekuwa na kamati ambayo imekuwa bega kwa bega kwa ajili ya kuandaa maandalizi yote unaweza kuyaona, na tunaamini yatakwenda vizuri zaidi. Niombe sasa kamati ya maandalizi, kama si wote lakini mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi uweze kuja hapa mbele. Kama utakuwa na wapambe wako au na kampani ya wawili watatu, nitaomba uje hapa mbele uweze kutufungulia sherehe yetu. Hivyo mwenyekiti wa kamati, kama unanisikia vizuri, kwa maana ya kwamba najua utakuwa around hapa hapa na sauti, hata kama uko kule ndani unanisikia. Mwenyekiti wa kamati na kamati yako tafadhali, DJ walete. Karibu mwenyekiti. Vigelegele kwa mwenyekiti. We mwenyekiti we. Baba. Wewe. Kamati, kamati, kamati. Kamati, kamati, kamati. Kamati, kamati, kamati.
Yeye ni mfalme.
Yeye ni haja.
Yeye ni mfalme.
Yeye ni yeye ni kamati. Acha. Twende. Twende. Kamati, kamati, kamati. Kamati, kamati, kamati. Kamati, kamati, kamati. Kamati oyo. Ai. Ai. DJ kamata. Kamati safi. Karibu sana mwenyekiti, uweze kutoa ukaribisho na kufungua sherehe yetu rasmi. Mungu akusimamie, karibu sana.
Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo mweza wa yote na ameweza kutufikisha siku hii maalum kwa ajili ya kijana wetu Charles. Pia naomba niwashukuru wageni wote mliopo katika ukumbi huu. Mungu awabariki sana, maana bila nyie hii sherehe isingefanikiwa. Kwa naomba niwashukuru tena na karibu sana. Naomba niseme kwamba leo hii hapa nyumbani tutakula, tutakunywa. Karibu sana. Naomba nichukue nafasi hii kufungua sherehe yetu rasmi.
Karibuni kwa mara nyingine.
Mengi tafadhali, vigelegele. Asante sana mwenyekiti, japo tuna kamuda kachache kwenye kuwepo hapa. Mimi najua kabisa kamati yako wanatamani sana angalau wajulikane tu kama na yeye amefanya kazi gani kwenye kamati, na najua mwishoni mtakuwa mmelewa, hamtasema vizuri. Kwa nataka mseme size hizi malize kabisa kesi zenu, manake mtu akishachangamka asema sherehe safi na nijua mimi, lakini size najua mwezi. Kwa naomba nitambulishe kamati yako, aitambulishe kwa jina na kamati husika. Na najua saizi maneno yatakuwa sio mengi. Naitwa fulani bin fulani, kamati ya chakula imetosha, au sio? Karibisha kamati.
Asante. Naomba nichukue nafasi hii kwa mara nyingine niweze kutambulisha kamati ambayo imeweza kufanikisha shughuli yetu ya siku ya leo. Kwanza kabisa naomba nitambulishe kamati ya chakula. Naomba mmoja mmoja ajitambulishe.
Mtapita hapa mbele tafadhali, chap chap.
Sherehe safi. Mbona mmenuna jamani? Sherehe safi. Naitwa Wema Kashoa, ni kamati ya chakula. Karibuni.
Sherehe safi. Mama Nancy, kamati ya chakula.
Sherehe safi. Mama Nkuba, kamati ya ulinzi na usalama, karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Violet Abiudi au Mrs. Shabani au Mama Huseni, kamati ya mapambo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Sherehe safi. Kwa majina naitwa Shukuru Mwanjisi, kamati ya vinywaji.
Tumsifu Yesu Kristo. Oliveta Selemani, mhasibu.
Sherehe safi. Kwa jina naitwa Dafroza Kanyala, mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa sherehe hii. Sherehe oye!
Sherehe safi. Kwa jina naitwa Magodi, kamati ya mapokezi.
Sherehe safi. Kwa jina naitwa Atumbuba, kamati ya chakula.
Sherehe safi. Kwa jina naitwa Rafiki Zawadi, kamati ya chakula.
Sherehe safi. Kwa jina naitwa Blandina Chengula, kamati ya chakula.
Maana mimi wana hata natambua tu mtu imetosha peleka, imetosha peleka. Nikasema na mimi napeleka hapo hapo. Au sio bwana? Mwenyekiti, nashukuru hii ndio kamati yako. Basi hakuna la ziada, naamini kabisa baada ya utambulisho huu tumetambua nani anahusika kwenye vinywaji, kwenye chakula, mapambo, ulinzi, usafiri na mhasibu mkuu. Kwa hiyo pakiponyoka sehemu tunajua nani tunakumkamata hapa. Nashukuru sana kamati ya maandalizi, DJ wapo wimbo waweze kuendelea na majukumu yao. Asanteni sana. Turudi kwa wimbo, twende twende. Haya.
Leo ni siku njema, Mungu ameifanya. Njoni tufurahi, wote tuimbe, Mungu ni mwema. Leo ni siku njema, Mungu ameifanya. Njoni tufurahi.
Asante sana DJ wangu. Mheshimiwa wazazi, familia kwa ujumla, tumepata fungua sherehe kwa kamati. Niombe sasa kwa heshima kubwa tuweze sasa kupata neno la utangulizi, tuweze kufungua kwa sala sherehe yetu hii. Basi kwa mujibu wa ratiba yetu, nimuombe Baba Mzee Buzumale Aweze kutufungulia sherehe yetu kwa sala. Mungu akusimamie, kubariki sana. Karibu baba aweze kutufungulia kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya jioni hii. Bariki kusanyiko hili, bariki wakati huu, wabariki watu wote waliofika hapa pamoja na kiongozi wetu wa sherehe. Kwa namna ya pekee, bariki vijana wetu Charles aliyepata komunio wiki moja iliyopita na watoto wenzake ambao wako hapa kwa ajili yake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Baada ya swala hii, shetani amechapa lapa. Kwa hiyo tuko huru na tumezungukwa na malaika. Naomba kwa wakati huu sasa niweze kumwomba Bwana Charles. Charles, upo? Tunakwenda kutambulisha sasa wazazi. Niombe usimame na rafiki yako naye atasimama, ndugu yako, ili uweze sasa kutambulisha wazazi. Naomba uchukue mic uweze kutambulisha baba, mama na wengine kama tulivyojiandaa. Sawa sawa, eh? Karibu.
Sherehe safi. Kwa majina anaitwa Charles Kenneth Pesa Mbili, na babangu pia mzazi anaitwa Kenneth Pesa Mbili, na mamangu pia.
Kidogo asimame kwanza. Mwambie baba asimame. Baba asimame.
Naomba baba asimame apunge mikono. Napenda pia kumtambulisha mamangu mzazi Christina Skanda. Naomba asimame apunge mikono.
Asante wazazi, wazazi wangu, asante wazazi kwa malezi yenu, asante.
Nilikuwa pia napenda kumtambulisha babangu wa ubatizo, asimame apunge mikono. Na mama pia asimame. Asanteni.
Haya, sasa mimi nakupa nafasi nyingine bwana. Watambulishe sasa hawa ndugu zako, rafiki zako na wale pale. Watambulishe. Anzia huyu umtambulishe.
Rafiki yangu pia anaitwa Dominic Peter Kalifungu, wapungie mikono.
Makofi tafadhali. Haya, punga mikono. Haya, na wale walikusindikiza pale.
Na dadangu pia Dorcas, na kakangu pia Ibu.
Hebu tumshangilie kwa utambulisho mzuri kabisa, makofi na vigelegele. Haya, toshe vigelegele tena. Asante sana. Basi niombe twende kwa utulivu huu uliopo, twende kuweza kupata neno, maneno ya kujenga na saa kutoka kwa wazazi kwa kijana wetu mpendwa ambaye siku leo tunasherehekea siku yake. Nimkaribishe baba mzazi the Kenneth Pesa Mbele aweze sasa kutoa neno, aongee machache, aweze kuimarisha safari hii ya Charles katika maisha yake ya kiroho. Karibu baba kwa ajili ya nasaha. Karibu hiyo huko mbele tafadhali, tupate picha nzuri, tupige makofi kwa baba. Twende vigelegele kina mama, atwende atwende atwende, we safi siku hii.
Siku ya leo ni njema, njema machoni pa Mungu.
Haya sasa, asante sana DJ, usimchoshe baba.
Mungu amekupa neema, imefika siku.
Karibu kwa neno.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi kwa namna ya kipekee, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya uhai na tukaweza kusherekea siku ya leo shughuli hii na tukio hili muhimu. Lakini mimi kama mzazi, muda mwingi nimekuwa nikiongea na mwanangu. Sasa kwa sababu pia tunaye baba wa kiroho ambaye ni mzee wetu Mzee Buzumale, basi mimi niombe baba Mzee Buzumale, naomba sasa na mimi nikukabidhi kisemeo hiki ili kwa niaba ya familia uweze kusema neno, japo najua ulikuwa unasema niendelee niendelee, lakini na mimi naona bado unatosha kuweza kusema neno na kutoa nasaha kwa kijana wetu. Kwa hiyo basi naomba nikukaribishe ili uweze kuja kusema neno. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wasalamu alaikum. Mwana kondoo ameshinda. Haya, ni kweli Simyemba pesa mbili alitakiwa aseme, kwa sababu haya mambo nao ni kama darasani. Mwenzangu ana marks nyingi nzuri katika usemaji, lakini basi mambo ya kanisani ni utii. Naomba nitii, nitumie nafasi hii. Tunafahamu shetani yupo na shetani mpinzani wa Mungu. Aliwaangusha baba zetu wa kwanza kwa uongo, na ni bingwa na hodari wa uongo, kwa sababu hataki tupate neema za Mungu. Lakini Kristo Yesu mtoto wa Maria alikuja akaondoa laana hiyo, tukarudishiwa tena hadhi yetu ya kuwa wana wa Mungu. Kwa ubatizo, Chale alibatizwa na kuondoka katika dhambi ya asili na kustahili tena heshima zote za kuitwa mwana wa Mungu kama sisi tulivyo. Na Jumapili iliyopita kama sikosei, amepata kipaimara, kwa maana kwamba amekuwa sasa askari kamili wa Kristo na mtetezi wa imani. Sitasema mengi kwa sababu ulezi au malezi yanaanzia ndani ya familia. Nasema kwa niaba ya wazazi wenzangu hapa, na waamini wana pesa mbili na mama pesa mbili, kwamba kazi yao ni nzuri na njema, lakini kiroho, kwa sababu alitushirikisha tuwe wasaidizi katika kumlea mtoto huyu, nadhani sasa inafaa zaidi. Mwezi wa 10 kama nitajaliwa kuona, natimiza miaka 70. Miaka 70 ni halali kabisa ya ubabu, lakini ndiyo miaka ya kuwagaga. Kumbe bado nina imani na wazazi kwamba hata nikilala bado Chale namwachia walezi wazuri, mikono salama. Lakini kwa maana ya miaka 70 hiyo ubabu babu nadhani nao ni ulezi mzuri. Niseme tu yatosha, malaika daima watakulinda Bwana Chale. Umwepe shetani katika hila zote na udanganyifu wote. Wapo waongo wengi na mengi yanaletwa, lakini hata shule unakosoma najua tu ni shule nzuri. Haya mambo ya hovyo hovyo utayaepa. Kama ilivyo kwenye mpira, mchezo wenye wapenzi wengi sana duniani sasa hivi, uwe na chenga za nguvu kumpiga chenga shetani ili uzidi kubarikiwa na Mungu, na mwisho wa yote baraka hizo zikufanye uwe mtu mkubwa, si katika familia tu, ni katika wilaya yetu, manispaa yetu, mkoa wetu, lakini uwe mtu mkubwa ndani ya nchi yetu kama alivyo baba yako na mama. Baada ya kusema hayo, nadhani MC na wewe utakuwa sehemu tu ya malezi.
Basi namtakia mtoto wetu awe mchangamfu kama Clement MC maarufu wa Mpanda. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu awe na sisi, Mungu awe na wewe Chale katika njia zako zote, na ubarikiwe katika yote utakayoyafanya. Asante sana.
Vigelegele na makofi. Asante sana, tunamshukuru sana babu kwa nasaha nzuri. Basi kwa namna ya kwamba naona watu kama kaubaridi baridi hivi kamewaingia, kutafuta joto lazima ufanye mazoezi kidogo. Zoezi letu tunatamani tucheze kama mimbo miwili hapa, miziki miwili, vipi hapo? Wageni walikwa, mabibi na mabwana, DJ wangu nataka nafasi ya kuwachangamsha wageni wetu walikwa hapa, walau hata nyimbo mbili. Sasa kazi kwako DJ wangu.
Mtangaji malaya waona wabusu milio wamegusa pabaya na mwaka huu lazima wachuchume kuringa cha kike cha kike kuringa cha kike.
Mwambie geuke hivi uonekane.
Ni leo, acha tu niwaweke wazi, mubaki na mishangao kuswa ya mapenzi, nataka kuyaeleza. Na leo tena waiteni paparazi warushe kwa mitandao, siataki mapenzi, nataka jipongeza. Naimwita yo baby, kumbe naye na baby, oh, nimwona kipenzi, ni mshenzi akupendi, ama kweli mtihani, mambo mengi dunia na mistresi, siwezi, oh, siwezi. Bora nienjoy. Maisha mafupi ni siku, yani nini teseke?
Ya DJ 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 DJ, kamata kamata tashika. Watu oyo, watu oyo oyo. Chezea burudani wewe. Mmejisahau kama kuna ratiba eti. Hongereni sana. Nadhani hapo kama nilivyosema awali kwamba mimi nimechangamka kidogo, si ndio? Baridi baridi imeondoka hivi. Mazoezi ndio kila kitu. Asante sana. Basi ndugu zangu, wageni waalikwa, bibi na mabwana, lakini DJ wakati wanaendelea kukaa, mpige nyimbo taratibu, wanachukua nafasi, watu wakiwa wamefurahi kweli kweli. Yes, namna hiyo burudani inapendeza. Nimwombe Mama Charles aweze sasa kutoa utambulisho upande wa mama, lakini baba naye atatoa utambulisho upande wa baba.
Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda kumtambulisha shemeji yangu na dada yangu kutoka Mbeya. Naomba msimame.
Shemeji na dada tusimame. Da. Yaani shemeji kilichokuangusha ukaa peke yako kwa sababu ya sare tu. Kaenda kwenye sare za wenzake kule. Vumilia baba. Asante sana.
Pili, napenda kumtambulisha kaka yangu kutoka Sumbawanga, Frenki, naomba usimame.
Makofi kwa Frenki. Karibu kaka Frenki.
Napenda kumtambulisha wifi yangu wa kaka yangu mkubwa kutoka Dar es Salaam, naomba usimame.
Wifi.
Napenda kumtambulisha wifi yangu ambaye mume wake ndo ameniachia mimi ziwa, naomba usimame. Kutoka Mbeya.
Umesema amekuachia ziwa nani?
Mume wake.
Mume wake. Kwa hiyo mama bi mkubwa mume wako amenyonya mate ya Mama Charles. Kwa hiyo wewe ndio umemnyonya mate. Baada ya kumaliza mate kwenye ziwa umenyonya wewe mate. Kwa mwambie mzee salamu kwamba nimemuona aliyanyonya mate yako. Makofi na vigelegele vingi tafadhali.
Napenda kumtambulisha mdogo wangu Pendo kutoka Tunduma, naomba usimame.
Vigelegele.
Napenda kumtambulisha mdogo wangu Eliwaza kutoka Dar es Salaam, naomba usimame.
Amekata anga.
Naomba kumtambulisha mtoto wetu wa kwanza ambaye tulimpa jina la mama yetu mzazi, Joyce, naomba usimame.
Safi. Asante Joyce. Joyce umeshapokea shikamoo ya Mama Charles? Ah, basi vizuri. Maana jina la mama si mchezo.
Napenda kumtambulisha shemeji yangu Deo kutoka Sumbawanga, ni shemeji yangu niliyemsimamia ndoa yake, naomba msimame.
Shemeji huyo. Shemeji anakumbuka jinsi mlivyokuwa mnacheza step siku mnamsimamia ndoa. Baadaye tutawaita ili muweze kuigiza. Mkumbushie step. Uongo uongo. Piga shangwe kwa ajili yake.
Napenda kumtambulisha mdogo wangu Esther na mume wake Mnaya, nao nimewasimamia ndoa, naomba msimame.
Ah, se.
Napenda kumtambulisha mama yangu, dada yangu, rafiki yangu Mama Muzumari, naomba usimame.
Mama mkuu, mama. Makofi kwa mama Muzumari. Makofi kwa mama, vigelegele tafadhali. Asante sana.
Napenda kuwatambulisha watoto wangu wote mliopo kwenye ukumbi huu, naomba msimame mpunge mkono.
Watoto msimame, watoto punga mikono. Watoto punga mikono. Nilikuwa naangalia, nilikuwa na mmoja amepunga mkono ni mkubwa huyo. Baadaye akashusha. Asante.
Napenda kumtambulisha baba wa familia Kenneth Pesa Mbili, naomba usimame wapungie mkono wageni wangu.
Baba simama. Punga mikono. Makofi na vigelegele vingi tafadhali. Vigelegele tena.
Nashukuru sana Mama Charles. Kikweli Mungu akubariki sana. Anaporudi tumpigie makofi mpaka anapoketi. Wa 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 vigelegele. Asante sana. Kama nilivyotanguliza kusema awali kwamba baada ya Mama Charles nitamkaribisha sasa baba. Baba Charles, baba la baba, mwamba, kiongozi wa familia, naye aweze kutambulisha ndugu upande wa baba. Karibu tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi na mimi naomba bila kupoteza muda niweze kutoa utambulisho. Sasa hawa ndugu ni wengi sana. Ngoja nisogee hapa niwe nawaona vizuri. Basi kwanza naomba nimtambulishe baba ubatizo wa Chazi, Mzee Buzumale, naomba uweze kusimama upunge mkono.
Makofi mengi kwa babu, baba ubatizo. Asante sana.
Lakini pia naomba nimtambulishe mama Buzumale mkubwa, naomba usimame uweze kupunga mkono. Lakini pia naomba nimtambulishe mama yangu mdogo Mrs. Kinyonto. Lakini pia naomba sasa nije upande wa pili huku. Naomba nimtambulishe dada yangu mkubwa Taasisi ya Pesa Mbili, naomba aweze kusimama, punge mkono.
Unayemuona chini leo.
Basi huyo ndo dada mkubwa aliyepo, anatokea Sumbawanga. Lakini pia yupo dada mwingine anayefuatia Assistant Inspector Rosie, naye anatokea Sumbawanga. Lakini pia naomba nimtambulishe dada yangu Herberta Pesa Mbili, naye anatokea Sumbawanga, mwili mkubwa.
Mwili nyumba. Makofi kwake tafadhali.
Sasa huyu ndo aliyeniachia ziwa huyu. Kwa mimi kwa hawa watu hawa sisaluti hata kidogo.
Kwa mzee Pesa Mbili tunarudi mle mle. Kwamba ndo mwenyewe mate yake.
Sawa sawa.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Makofi kwake.
Lakini pia naomba nimtambulishe mdogo wetu wa mwisho Adrofina Pesa Mbili. Aka ndo kazi wanda ketu. Lakini pia naomba nimtambulishe dada yangu Regina, naomba pia uweze kusalimia.
Regina huyo. Nimesikia vigelegele vyake vya kifipa vile.
Lakini pia naomba nimtambulishe shemeji yangu Mrs. Fortunatus Pesa Mbili, naomba uweze kusimama usalimie.
Shangwe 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 kwake.
Lakini pia naomba nimtambulishe mwanetu mtoto wa kaka yangu Rose kutoka Sumbawanga, naomba pia usimame upunge mkono. Naomba pia niwatambulishe, nianze pia nimtambulishe mdogo wangu Deogratias Mwanakusha, naye pia nisimamia ndoa yake. Lakini pia naomba nimtambulishe Mnaya Choga, naye pia nisimamia ndoa yake. Lakini pia naomba nimtambulishe kiongozi mwenzangu wa chama cha mpira mkoa ambaye ni meneja wa ufundi, naomba uweze kusimama usalimie. Lakini pia naomba nimtambulishe kiongozi mwingine wa chama cha mpira, najua yuko popote alipo, Omari Ismaili, popote ulipo, pamoja na wajumbe wengine, naomba muweze kusimama mpunge mkono. Tunashukuru sana. Lakini pia naomba niwatambulishe watoto Watoto wote sogeni hapa mbele niwatambulishe. Haya, watoto wangu wote naomba mje hapa mbele.
Watoto msogee, watoto wote. Yes, yes. Ehe. Nje watoto wote.
Wote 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 mje.
Na Charles pia Mwamba.
Ehe. Haya. Hii yote ni familia yangu.
Haya.
Hawa wote ni familia yangu. Huyu ni mwanetu wa ubatizo. Mama Pesa Mbili ndiye aliyemsimamia ubatizo. Lakini huyu hapa mtoto wa dada yangu ambaye ndio huyu hapa. Alafu huyu hapa ndio mwanetu mkubwa katika familia. Alafu anafuata yule ndio mkubwa zaidi, mtoto wa kaka yangu. Kwa naye ni mwanangu, tumekuwa naye amesoma hapa VETA. Lakini anafuata huyo, anafuata huyo, afu ndio yuko chini kabisa. Lakini na wengine hawapo. Wapo wengi tu. Kija hapa ni wa kutosha. Sasa nendeni mkakae.
Kabla msiondoke, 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 msiondoke. Mzee pesa mbili.
Karibu.
Kaka, kuna watu niwaambia. Yaani nilikuwa nimekaa pembeni hapo, akasema watu wangu njooni hapa. Kuna mmoja akasema kwa mke wake huyo huyo. Yaani naomba uendelee tafadhali.
Kwa mke wangu huyo huyo.
Wakajua ngoma zote za kwako mzee.
Kwanza naomba niwasimamishie hawa hapa muone. Mama Pesa njoo basi. Ehe.
Ewa.
Unaonaje? Eh?
Mwenyewe huyo.
Eh?
Mwenyewe huyo.
Basi huyu ndio mtoto mkubwa, ndio mtoto wa kwanza. Sasa mnaweza kwenda kukaa.
Asante sana.
Basi naomba pia nitambue uwepo wa majirani wote ambao tunasali jumuiya moja, naomba muweze kusimama. Jumuiya ya Mtakatifu Yakobo Mtume, naomba tusimame. Tukiongozwa na mwenyekiti James Kapele, nimemwona ameingia, yupo hapa. Karibu sana. Karibu tukutambue mwenyekiti.
Mwenyekiti wa jumuiya.
Huyu ndo mwenyekiti wa jumuiya. Kwa hiyo ukiona jumuiya yetu inalegalega au inakwenda sana, basi mwenyekiti ana mchango wake mkubwa sana.
Karibu, karibu.
Najua alikuwa na kazi maalum ambayo nafikiri mtaijua baadaye muda sio mrefu. Lakini pia naomba utambue uwepo wa majirani na dada yangu Oliveta. Naomba pia naye tutambue, punga mkono. Dada yangu na jirani yangu tunaishi naye vizuri vizuri sana. Tunashukuru sana. Lakini pia naona kuna wengine sijawaona mwisho, lakini si kwa muhimu, naomba nimtambulishe mkwe wangu Kaniki pamoja na mkewe Wema. Naomba msimame. Naomba Kaniki, sijakuona Kaniki ulipo. Huyu naye ni mtoto wa kaka yangu. Tunaye Musa, Afande Musa Kashoa. Musa Kashoa ambaye ni mdogo wa Wema Kashoa na mtoto wa kaka. Naomba usimame popote ulipo.
Asante, makofi kwake.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Alex, naomba nimtambulishe pia kijana wetu katika familia yetu. Alex, popote ulipo. Alex ni kijana muhimu sana katika familia yetu. Uko wapi Alex? Njoo huku mbele, njoo huku mbele. Ni shabiki wa Simba. Huwa Simba ikifungwa humu ndani kunakuwa kukaliki. Bahati mbaya familia nzima hapa ni wananchi. Sasa MC, sijui wananchi wamewafanya nini Simba, maana Simba. Naomba usogee huku mbele basi watu wakufahamu.
Mwana Yanga. Mwana Yanga, mwana Yanga na mwana Simba. Lakini huyu Huyu ni mwana Yanga eti eh?
Sawa sawa. Huyu ni mwana Simba.
Macho kama mwana mwana.
Huyu mwana Simba sawa sawa.
Mimi ni jezi ya Yanga.
Bado ana majonzi.
Tumpe pole.
Haya,
Lakini tunajua ushabiki hapo ana sababu. Ukimpa mic anasema unajua ilikuwa hivi. Kwanza pale kipa. Karibu sana.
basi naomba ukakae.
Ukisema wote washabiki wawili na huyu jamaa watabishana hapa dakika 20 hapo, wanasema bana muda hautoshi.
Basi lakini pia naomba nimtoe shemeji yangu Mama Idegetela popote ulipo kutoka Urwila. Lakini pia naomba nitambue na watoto wetu kutoka kwa shemeji Mama Idegetela. Naomba msimame popote mlipo. Naomba msogee mbele hapa. Nao ni familia muhimu sana. Ni family friend. Wow.
Wow.
Watoto tunaomba mje hapa mbele.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza.
Hawa nao ni sehemu ya familia. Kwa nyakati tofauti tumekuwa tukiishi nao hapa nyumbani. Kwa hiyo ni sehemu ya familia yetu. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, asanteni. Lakini pia nimtambulishe na mzee wetu, baba yetu Mzee Selemani. Najua yupo hapa, naomba usimame mzee uweze kupunga mkono. Tunakushukuru sana. Hawa wazee ni watu muhimu sana. Mzee mstaafu, na sasa hivi tunaendelea sisi kunyonya na kupata mambo mazuri kutoka kwa hawa wazee. Lakini pia naomba nimtambulishe na ndugu yangu MC Kele pamoja na mke wake.
Naam.
Naomba muweze kusimama wote pamoja.
Haya.
Popote alipo Muna kutoka Sufi. Nao pia ni family friend. Naomba uje mbele naye wakutambue, maana
Maana hapo tubishana Yanga bana shati.
wanasema ma MC wao hawaoi. Sasa na huyu ni nani?
Sasa ndio hapo sasa. Alafu tungeita na watoto hapa tukapanga kama wewe.
Na watoto wako wapi sasa?
Alafu asema kwa mke wake huyu huyu.
Huyo huyu. Joy.
Mrs. MC.
Lakini Mrs. MC ni mwanachama wa kikundi cha Waluko, si ndio? Kikundi cha Waluko.
Waluko rasmi.
Ni Waluko rasmi.
Hawajitambulishi rasmi hapo.
Ajitambulishe rasmi hapo.
Karibu.
Wafipa wenzangu mpo? Waluko.
Masifusha. Alesante Waluko. Waluko wamejificha huko. Tawaita baadaye. Mkunu chinti. Ali.
Lakini pia naomba niwatambulishe ndugu zangu muhimu sana.
Asanteni.
Wale wote ambao tunashirikiana nao pale Pesa Mbili compound pale. Naomba tusimame pia. Ndugu zangu wale wengine ambao tunashirikiana
Pale ofisini pale. Kwenye mambo ya itifaki.
Pesa Mbili compound pale. Wako nyuma kule Ima na naomba mje mbele pia.
Mje mbele waewa. Mje ya dokumenti zenu.
Hawa
Mje ya dokumenti zenu.
ni watu muhimu sana.
Karibuni. Haya. Karibuni.
Tukiimba Mungu anashuka. Mungu anaketi katikati ya sifa.
Haya.
Tukiimba Mungu anashuka.
Haya compound.
Imba,
Imba. Imba.
Ukiimba Mungu anashuka. Imba, imba, imba.
Basi
Wakati DJ.
na mwingine ndiye ameingia sasa hivi huyu hapa. Sasa hawa nao ni watu muhimu sana. Naweza kusema kwamba ni sehemu ya familia ya Pesa Mbili. Kwa hiyo hawa wote mimi nasema ni familia yangu kwa sababu tunashirikiana kwa mambo mengi katika eneo la Pesa Mbili compound pale. Basi tunaomba mkakae.
Apeleke DJ, apeleke wana raha zao hawa. Wewe. Hiyo, hiyo.
Ni kuwa na marafiki, furaha. Ni kulewa na marafiki,
Lakini nimalizie mdogo wangu Lichi, naomba popote ulipo usimame.
Richard Simbea, tunakushukuru sana kwa kuja. Asante sana. Basi unaweza kukaa. Basi mwisho naomba nimtambulishe mke wangu kipenzi Christina Emmanuel Skanda. Karibia tunatimiza miaka 10 na ngapi ya ndoa? Basi sogea basi hapa mimi nikutambulishe.
Wow.
Liwalo na liwe,
Ndio, leo namtangaza
liwalo na liwe, leo namtangaza, sitaki nishauriwe, namtangaza.
hapo, leo namtangaza, leo namtangaza hapa, huyu hapa, huyu nampenda, huyu hapa, huyu.
Haya.
Alafu DJ shika dabu yako. Basi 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 basi.
Liwalo.
Basi nashukuru sana, nimetumia muda wenu mwingi, lakini basi unajua nafasi hizi haziji mara kwa mara. Unapopata nafasi basi unaitumia. Na sisi tushakuwa wanasiasa sijui. Basi jamani, naombeni wakaribishe, karibuni sana katika familia ya Pesa Mbili. Sisi tunapenda watu, karibuni sana na asanteni sana.
Asante, makofi mengi mengi sana. Vigelegele tafadhali. Wow, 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 wow. Asante sana. Mimi nishukuru kwa sababu nilikuwa nategemea akishamaliza utambulisho atasema la mwisho. Akisema la mwisho angesema kwa kumalizia. Kwa kumalizia sema la mwisho kabisa kabisa. Alafu aseme nisiwe mchoyo wa fadhila. Mwisho asema sasa nasema namaliza. Lakini kwa maana kwamba ametumia muda mfupi sana. Tumpige makofi mengi na vigelegele. Asante sana. Basi hapo awali nilimuomba mwandaji wa keki ili tuweze kukata keki yetu hapa ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mtoto wetu mpendwa Charles. Mwandaji, naomba uje utuongoze. Naomba sasa kwa wakati huu kwa wimbo wa chini chini DJ kwa sauti chini tuweze kukata keki. Charles na mwenzako msimame. Utashirikiana na rafiki yako mkamate pamoja. Haya, mkamate pamoja na wewe shika pamoja na wenzako, muinue juu kidogo. Sisi Wakristo tunabariki keki yetu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Taratibu sasa mnashusha kukata keki hiyo kubwa hapo juu. Safi kabisa. Wanakwenda kukata keki, tujiandae kuwashangilia. Tujiandae kuwashangilia. Wanakata keki sasa. Wanakata, tupige makofi na vigelegele. Vigelegele tena. Wow. Tunakata tena kwa hivi. Tunakata tena kwa hivyo. Kata keki, tuwashangilie tena. Vigelegele na makofi tafadhali. Wow. Asante sana. Imetosha. Basi mwandaji wetu tuandalie vipande kwa ajili ya kulishana. Bwana Charles ameshamaliza kazi yake. DJ, tunaendelea taratibu na nyimbo ya kusindikiza namna hiyo.
Calling me the sugar when they your tea, calling me the honey when they your bee. Anything you tell me, I dey believe her. Showing me around like I lost my way, telling all your friends and I mean me, babe.
Basi naomba Charles na rafiki yako msimame tafadhali. Simame namna hiyo, inapendeza. Haya, kwanza keki hii ni kwa ajili yenu, lakini naomba kipande cha kwanza anastahili aweze kuanza kukila Bwana Charles. Basi chukua rafiki yake, chukua sasa hapo. Ehe. Haya, mgeukiane sasa, mweze sasa kumlisha. Geukia hivi kidogo, mlisha keki tafadhali, tumpigie makofi na vigelegele. Haya, Charles, nawe chukua kipande cha keki uweze kumlisha rafiki yako keki hiyo kwa upendo kabisa. Mlishe namna hiyo, tushangilie sasa, makofi na vigelegele. Wow, inapendeza sasa, inapendeza. Naomba sasa uchukue sahani hii, tunaelekea kwenda kuwalisha wazazi. DJ wasindikize tafadhali. Kwa nafasi ya pekee kabisa tunakwenda kumruhusu sasa Bwana Charles kwenda kuwalisha wazazi kwa namna ya pekee kabisa. Wazazi, naomba Charles, tutachukua kipande cha keki uanze kumlisha baba. Watoto kwa upendeleo wanaweza kaanza kwa mama. Si unajua watoto kwa mama tena. Haya, baba uweze kupata simama kupata keki, simame tupate picha nzuri namna hiyo. Kwa upendo kabisa. Tushangilie sasa, makofi na vigelegele. Asante sana. Nashukuru sana Charles kwa sababu umemchagulia DJ. Asante sana, nashukuru Charles umemchagulia baba keki kubwa kwa heshima. Na baba shurti yale keki kubwa kubwa. Haya, chagua kipande kingine kwa ajili ya mama sasa. Piga shangwe, makofi na vigelegele. Wow, basi naomba keki kipande kingine kwa ajili ya baba Batizo. Naanza na baba Batizo, utapatia mama pia. Tushangilie sasa, makofi na vigelegele vingi kwa kwake. Na namna hiyo, na mama pia. Wow, chagulie kubwa kubwa kabisa bibi, safi kabisa, makofi mengi mengi. Safi kabisa. Unajua Charles bwana hana uchoyo. Anaangalia na mwili, huu mwili unatakiwa keki kubwa kubwa. Uje uwalishe na rafiki zako sasa hapa na dada yako namna hiyo. Asante, shangilie sasa, makofi mengi pia. Vigelegele kwake. Asante. Tumalizia hapo. Haya basi, DJ warudishe hapa mbele tuweze kuendelea na zoezi la keki. Tunaendelea na zoezi la keki kwa namna hiyo. Upendo huu utaendelea. Upendo huu utaendelea kwa ajili ya kulishana keki. Charles anaendelea kulisha keki kwa ndugu wengine. Nimwite bibi wa Charles hapa mbele. Mjomba toka Sumbawanga. Mjomba toka Swanga, njoo baba, njoo njoo njoo. Baba mdogo Mnaya, nilikuona ulikuwa kule kwa DJ. Baba mdogo Mnaya. Njoo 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 njoo. Mwanzo kule utambulisho ulikuwa unajificha ficha, sasa unaitwa. Baba mdogo Mnaya njoo. Mama mkubwa wa Mbeya. Mama mkubwa wa Mbeya. Hongera sana. Shangazi Rose toka Sumbawanga. Mbona majina ni mengi afu siwaoni? Baba Charles. Baba Charles. Baba la baba, baba mzazi uje. Yapo mwondokee keki lakini haya. Sijaona wengine. Mama Charles, njoo nionyeshe hujamuona nani hapa katika majina haya. Wow. Mama kangu yuko wapi? Kwa ataanza kumlisha mama Kinyoto. Mama karibu uje hapa. Chukua kipande cha keki. Lakini anasema eti nimpe maiki kwamba unakula keki, unafungua kisikizo kwa shilingi ngapi? Naomba ile sahani tuweke hata hii hapa. Tunaweka hapa afu tunakula auli bila kuweka kitu hapa. Weka uliosema hiyo. Kama huja nao, mama kangu, amna wewe ndio ulikuwa umejificha ficha sana, sogea mbele. Kabla hujamlisha unakula kwa shilingi ngapi? 10,000. Tupa shilingi 10,000, chapa hapa 10,000. Piga makofi kwa 10,000 yake tafadhali. Wewe. Haya, kimetoka chateni cha benki hichi. Haya. Mama Kinyoto anakuja, asante sana. Aha. Akikulisha huyo inabidi kisikizo kile kifunguke eti. Ewa. Unafungua kisikizo ufungue? Amesema bado. Haya, tunaendelea. Mama Kangu. Kwa shilingi ngapi?
Nakula keki kwa 15,000.
Piga shangwe, piga makofi 15. Wa wa. Kitu na box. Wewe mama kangu, wewe mama kangu, wewe. Brother hapa. Twende.
Chukua shilingi au kwacha?
Ah, bwana anatoka Zambia, Malawi kule, unakula shilingi au kwacha? Dogo mbishi eti dola. Basi yote.
Nakula kwa 20,000.
Piga shangwe, makofi na vigelegele tafadhali. Cha 20 hicho, cha 20 hicho.
Hawakujua leo yangu
Anaitwa nani?
Anaitwa mjomba Frenki.
Mjomba Frenki. Anaitwa Mjomba Frenki, anachambua pocha afu noti mpya mpya hizi. Piga shangwe. Sogea. Ewa. Sogea nawe hapa. Piga shangwe tafadhali. Haya, tunasimama hapa ili tupate picha nzuri hapa. Tunasimama hapa. Ewa. Sogea kidogo tuna pale tuone ili box linajaa hapa. Ewa. Haya, bi mkubwa aitwa nani? Kwa Chazi nani?
Mamdogo
Haya, mama mdogo unakula kwa shilingi ngapi?
10,000.
Piga chateni hapo. Piga makofi mengi mengi, piga makofi na piga cheni chua. Ye ye. Ni yeye mama mdogo. Asante sana. DJ unapiga na wimbo wakati unarudi pasipoe sana. Pasipoe sana. Wa, wakuitwa nani?
Musa.
Musa. Kwa shilingi ngapi?
Musa anakula keki kwa 15.
Cha 15. Piga shangwe. Wow. 15 imetua hapo. Ni namna ya kumpongeza Charles namna hiyo. Ewa. Hawa ni watu wa kuitwa Kaniki, si ndio? Wa kuitwa nani?
Kaniki.
Kwa shilingi ngapi bro? Cha 20,000 hicho baba.
Rosi pesa mbili,
Dozi pesa mbili kwa Charles.
shangazi
Shangazi. Unakula kwa shilingi ngapi?
15,000.
Shangazi cha 15 hicho. Wa wa. Piga shangwe kwa shangazi. Mtumia kidogo, subiri ta, subiri. Huyu bwana na mambo huyu. Unasemaje?
Huyu ni baba yetu.
Kwa hiyo
Kuna shangazi kule wengine wamsaidie wale keki kwa hela zaidi ya hiyo.
shangazi wa kwanza akuja nani?
Anti zangu wote msimame. Anti zangu wote msimame.
mkononi mwa Baba. Daudi alikuwa mchunga kondoo,
Anti Mama Rukia popote ulipo simama.
Daudi
Anti Adela.
nani alijua Daudi ni mfalme?
Anasema hivi eti nenda wakunong'oneze kidogo, wana jambo lao. Mlishe keki.
Jua Daudi kubwa
Wana jambo lao, anasema wakunong'oneze kidogo afu watashanga utakuja nazo.
kwa utukufu wa kesho unaweza
Haya, tunakwenda kwa wakuitwa nani?
Kubwa.
Mama mkubwa huyo. Kwa shilingi ngapi? Chateni. Piga makofi mengi mengi tafadhali.
usije ukalau leo
Wow. Asante. Haya, wakuitwa nani?
sasa.
Mama Boke huyo. Mama Boke kwa shilingi 15,000 tupo chap. Piga makofi mengi mengi. Haya sasa, niseme siseme, mwenzenu mimi jirani yangu hapa ni baba la baba. Kwa shilingi ngapi mkubwa? Na 40,000. Piga makofi na vigelegele. Wow.
Mimi ni dhahabu, mimi ni dhahabu.
Asante sana baba, Baba Charles, Mheshimiwa pesa mbili. Makofi mengi mengi. Baada ya hapo tunashukuru sana. Weka sahani ile pale. Asante sana. Namna hiyo inapendeza kweli kweli. Tunashukuru wote ambao wamemchangia Charles kwa kula keki. Kwa kweli Mungu awabariki sana sana sana. Naamini kabisa hii nyuso ya furaha mnaiona ya Charles bwana ni kuona maokoto hapa. Mambo ni mazuri kabisa. Basi kwa wakati huo naomba sasa mwandaji wa keki uje tafadhali. DJ unatusindikiza, tunapeleka keki kwa wazazi na familia. Keki ya kwanza itakwenda kwa baba wa ubatizo. Haya, Charles na mwenzako msimame tafadhali. Tunakwenda kupeleka keki kwa baba wa ubatizo. Utasimama na mama, mpokee tafadhali. DJ wapeleke. Tunapeleka pale kwa babu, baba ubatizo. Ana vyeo viwili. Cheo cha kwanza baba ubatizo, cha pili babu. Hapo sasa. Twende. We Charles we. Haya. Mapozi yako sasa.
Unaonyesha kwamba siku ukiamua unafanya kweli. Wei. Anapokabidhi basi tushangilie jamani. Makofi na vigelegele. Safi sana. Upande. Haya, keki inayokwenda sasa, mwandaji wa keki tupeleke keki. Keki atapeleka Charles na nena zoezi la kupeleka keki. Keki hii inapenda kuelekea kwa upande wa mama. Kwa hiyo ndugu wa mama, basi kwa pamoja mmoja wenu atapokea keki kwa heshima kubwa ya upande wazazi upande wa mama. Kwa hiyo wale ambao mmetambulishwa na mama, hii keki inawahusu. DJ msindikize. Karibuni mpokee keki upande wa mama tafadhali, ndugu wa mama. Twende twende. DJ pause kidogo, Wanyaturu wewe. Tulia kidogo DJ. Shika ta.
Mwana wane munino wanikinangilia. Wane wanikinangilia wani
DJ ujue ni Wanyaturu hao. Watu wa Sinda. Hapo.
kamunangala kinija wanikunita kutembe kamunangala uchazikinija kutembe kamunangala.
Barikiwa sana, barikiwa sana. Wanakwenda kupokea keki sasa. Basi kwa oni ndugu upande wa mama. Asante sana. Basi DJ warudishe. Haya, DJ warudishe. Haya. Basi keki hii inakwenda sasa inafuata upande wa baba. Sasa hawa bwana hawa Nyaturu wao wamekuja kwa mbwembwe. Sijui Wafipa wanakujaje. Wafipa mnapigaje hapo? Hapo sasa. Wa upande wa baba karibuni mle keki. Mnaanzia mbali eh? Twende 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 twende. Telu mwana we. Mungu we. Wafipa. Asante DJ. Kamata Mfipa. Haya DJ utarudisha kwa wimbo kawaida, maana Wafipa waachi. Pokea zawadi ya keki. Pokeleli zawadi. Hivyo hivyo. Haya. Wewe bwana we. Wafipa hata wadogo wanajua. Asante. Keki hii inakwenda kwa kamati. Mwenyekiti wa kamati utasindikizwa na wajumbe wachache kuja kupokea keki kwa ajili ya kamati. DJ Wallet tafadhali.
Kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika, atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Karibuni wote. Away. Away. Away.
Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika, atanipa mahitaji.
Haya. Haya. Asante. Kwa niaba ya mwenyekiti anachukua nani? Kwa niaba ya mwenyekiti anachukua nani? Na kwa ajili ya chakula, keki pia inayobaki kwa ajili ya chakula, naomba tuchukue kwa niaba ya mwenyekiti wa chakula pia. Kwa ajili ya chakula. Asante sana. Basi ya chakula hakikisha tunakuta kwenye buffet kule, sawa? Mungu awabariki sana. DJ warudishe. Wei.
Hey, yeah.
Hey hey. Oh oh eh aha.
Relax, relax.
Eh eh
Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika, atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa.
ah. Awe. Nilisema tu. Awe. Awe. DJ Kamata. Basi niombe mwandaji kuchukua keki hii Tapeleka kwa wazazi hii keki kwa sababu imekatwa na Charles ni kwa ajili yake. Kwa hiyo watamtunzia na najua kesho na jambo lake. Ataendelea kuperuzi. Asante sana. Wageni waalikwa, bibi na mabwana, baada ya zoezi hilo la keki kwenda vizuri kabisa, niombe wafungua champagne watatu. Tunakwenda kusindikiza yale yote ambayo yametangulia, zile nasaha, utambulisho, maneno mazuri, zile nyimbo, kucheza mlikocheza, tunasindikiza kwa champagne. Na nilisema kwamba ujifanye kama unajikuna, vinywaji vikali vipo na wala hawaji kuweka kwenye chupa na glasi zake zipo. Tunaanza konyagi, kivanti na nini na nini mengine mengine. Kwa hiyo jifanye kama unajikuna, afu mwenyekiti atakuona. Hii inaonyesha furaha. Yote haya tunakwenda kuonyesha shangwe. Glasi.
Esteban, Naïla Kikaya la patrona, Gildas Sambende Mon ami Gaël, Inoijo,
Hoka. Haya. Hoka. Hapo mbele, hapo mbele. Hapo mbele. Hapo mbele. Hapo mbele.
Maya Scott, Christophe Toua, Serge Bambeto,
Tuone, tuone, tuone. Tuone, tuone, tuone. Tuone, tuone, tuone. Twende. Twende.
Sisi Kuka, Sheki, Best man le meilleur, Itonge Boinjo Abdul Bienvenu,
Charles, simama. Simama. Chukua glass, chukua glass. Ije hapa mbele.
Kimbilie MBC hapa.
Sogea mbele kidogo. Twende, twende, twende. Wapi mama Beatrice? Twende.
Ngoma, Chikulube na Beto, Tatushima Chanati
Kumbe bado umo. Haya. Twende, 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 twende. Cheza, cheza, cheza.
Shimba, Tonga,
Haya, cheza. Wewe, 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 wewe.
Chalo,
Hii ya kwanza mimi na ya pili hiyo. Hii kwa wageni waalikwa, kuna na ndugu, ndugu wa baba, ndugu wa mama, chaka chaka chika. Chaka chaka chika. Ah, cheza. Wewe. Ah ah. Cheza. Ah. Asante, asante, asante. Wey, wey. DJ, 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 shika. Watu oyo. Wageni waalikwa wengine wapate champagne na mimina kidogo kidogo kwenye vinywaji vyao. Pita pita kule pembeni kule kwenye viti kule, pita pita. Haya. Waheshimiwa wazazi, waheshimiwa familia wote, upande wa mama na upande wa baba, waheshimiwa sana wageni waalikwa, bibi na mabwana, naomba tusimame tuweze kutakiana heri. Tunakwenda kugonga cheers kwa upendo, tusimame tafadhali. Kwa ajili ya upendo wa familia ya Mr. and Mrs. Kenneth Pesambili tutagonga cheers. Kwa ajili ya upendo wa familia zote mbili, upande wa baba na upande wa mama, tutagonga cheers. Kwa ajili ya upendo wa wageni waalikwa wetu wote tutagonga cheers. Lakini kwa heshima kubwa ya Bwana Charles mwana wa Pesambili tutagonga cheers kubwa. Cheers ya kwanza tutainua juu kama kawaida, ya pili juu, ya tatu tutagonga. Cheers ya kwanza, cheers, inua kinywaji juu tukione. Kama huna utajua. Cheers ya pili, inua cheers. Kwa ajili ya kugonga cheers, gonga cheers.
3, 2, 1.
Basi.
Baada ya kutosi pamoja, niombe baba na mama Charles mtaongoza meza ya wazazi kutosi na Charles. DJ, karibuni wazazi.
Leo ni siku njema
Haya, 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 haya,
Mungu ameifanya. Njoni tufurahi wote tuimbe, Mungu ni mwema. Leo ni siku njema Mungu ameifanya. Njoni tufurahi wote tuimbe, Mungu ni mwema. Hapo mwanzo maandiko yanasimulia Mungu aliumba mtu mume ambaye ndiye Adamu. Oh yeah. Lakini baadaye Mungu akaona sio vema, kamfanyia msaidizi ambaye ndiye Hawa, mwanamke wa thamani. Oh. Wakae pamoja washangilie.
haya. DJ kidogo shika. Tangazo. Tunachofuata ni zawadi. Wakati wanapita wanatosi na Charles, naomba wale wenye zawadi ya vikundi waje kwa MC waandike vikundi vya zawadi. Haya, DJ tunakwenda bandika bandua. Tunaleta wageni waalikwa kama kawaida. Basi wakati huu tunajua baadaye nikianza vikundi, najua baadaye nafasi ya kuweza kuleta familia itakuwa ngumu. Basi kwa ruhusa yenu, meza ya wazazi, kama kuna zawadi maalum kwa ajili ya mtoto wetu, basi niwape kipaumbele. Mwe wa kwanza kabisa ili mtoe zawadi, baadaye niweze kuleta vikundi mbalimbali. Basi naomba DJ, kama inakupendeza, uweze kuinua familia, wazazi waliopo meza kuu waweze kuja kutoa zawadi kwa pamoja, ukiongozwa na baba na mama na wengine wote ambao wako katika side table, meza ya wazazi na familia. Karibuni, tuje kwa pamoja wote, tuongozane na wazazi, tuongozane na wazazi wote pamoja, tuongozane pamoja. Meza hiyo kwa heshima kubwa, karibuni tuongozane.
Don't you forget, yo, say no be by might, yo. Always be thankful. Oluwa na go do. But I know be crime, yo. Spending your money, but always be thankful. Maka if I go ma oh. Even if you no get, you no get, you never forget to say bye, thank you.
Karibuni wazazi,
Oluwa na go do.
karibu karibu.
If you to get, you to get, you never forget to say bye, thank you. Chineke na
Zawadi za familia namna hiyo zinatoka zawadi kabisa za familia zinapendeza. Kuja tusaidie kutoa zawadi. Haya, asante DJ. Zawadi inaendelea kutolewa hapa. Endelea DJ tafadhali.
Naona nilikuwa najua amemaliza, kumbe bado. Babu anatoa noti noti hapa. Babu anatoa manoti nyekundu nyekundu babu. Nimeona nyekundu nyekundu babu. Nimeona noti noti babu. Haya, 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 haya. Tusaidie kupokea zawadi mje huku. Tunawasaidia kupokea zawadi mje huku. DJ asante.
Sisi kama wazazi tunamzawadia mwanetu kiwanja ambacho kipo, tunamzawadia Bwana Charles Kenneth Pesambili kiwanja namba 3279 block A kilichopo katika eneo la Mapinduzi hapa Mpanda. Kwa hiyo kiwanja kikubwa kina square mita 895. Kwa hiyo atakapokuwa anaendelea kukua anajua kwamba tayari ana kianzio. Kwa hiyo unasoma, unafanya nini ukiwa tayari unajua hapa tayari nina msingi. Kwa hiyo tunakutakia kila la heri katika maisha, anasema ya kukua, ukimpendeza Mungu na wanadamu. Hilo ndio jambo la msingi. Tunashukuru sana na asanteni sana. Kwa hiyo naomba nimkabidhi hati hii. Ni hati ambayo tayari kuna picha ya Bwana Charles, lakini mmiliki wa kiwanja ambaye ameuza kiwanja hicho, lakini na mimi kama mzazi na mwanasheria yupo hapa naye ameshathibitisha. Kwa hiyo ni kiwanja halali eneo la Mapinduzi. Hongera sana, tunakutakia kila la heri.
Hili ndo bata la Jumamosi.
Asante basi, kwa heshima naomba kwa tu baba usiondoke. Baba unajua ana haraka haraka hivi. Naomba kwa heshima kubwa tupige makofi mengi mengi kwa sababu ya zawadi hii. Asante basi, kwa namna hiyo pekee baba unaweza kurudi. Najua baba kurudi bila mziki kawaida yako wewe huo upendi. Basi mpitie mama mwende mkaketi, lakini DJ usindikize kwa wimbo. Tuko hivyo. Najua tu. Hapo sasa. Wewe. Aha. Aha, aha. Wewe. Atete. Atete. Nilijua tu. Aya. Aga. Aga. Weza, asante, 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 asante. Mimi nilijua kwa sababu kusimamia ndoa mbili kama wasimamizi hamwezi kuwa wanyonge wanyonge bwana. Habari ndio hiyo. Hongereni sana. Lakini baada ya hapo ni mkaribisha sasa bwana sheria.
Mwasipusha. Basi kwa niaba ya familia ya kaka yangu Kenneth Pesambili, nilipata fursa ya kushuhudia mauziano ya kiwanja ambacho mdogo wangu amekabidhiwa siku hii ya leo, na kwa heshima kubwa niseme kama wakili wa familia hii, mimi nitatoa nafasi moja ya upendeleo kwa kuwa nililipwa vizuri sana wakati nashuhudia mauziano ya kiwanja hiki kama wakili wa Mahakama Kuu, lakini niahidi familia kwamba gharama za kuhamisha umiliki kutoka kwenye kampuni ya Macpando Crossland Survey Firm ambao ndio wametuuzia hiki kiwanja ambacho tumemkabidhi mtoto wetu leo, nitahakikisha anakabidhiwa hati yake mkononi kwa gharama zangu mimi mwenyewe binafsi, kiasi cha shilingi 300,000 nitazitoa mwenyewe. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Ndugu zangu wapendwa, wageni waalikwa, bibi na mabwana, zawadi za vikundi ziko nyingi sana. Niombe basi tutakwenda haraka haraka kwa kuwa na muda. Chakula kipo tayari, kimeshaandaliwa ili tuweze kula kwa wakati. Niomba nimkaribishe sasa ndugu yangu Mama Mahenge.
Every day na party, every day na jolly oh. Oh yeah, move your body. No time for story oh. Where my woman?
Twende twende.
Supposed to the party oh. No time to check time.
Haya twende. DJ kamata shika, atamaliza. Kila mtu aje acheze. Haya, mrudishe mrudishe Mama Henge, Agripina tayari eh? Haya haya, jiandae Mr. and Mrs. Iskandar. Mr. and Mrs. Iskandar. Wakati tunavalisha naandaa wengine, anamvalisha saa, naomba nimwandae Mr. and Mrs. Iskandar na naomba ajiandae, sio kwamba atoe, ajiandae. Mama Skanda. Mr. and Mrs. Skanda mjiandae hapo, sio kwamba mje. Hao wanavalisha saa, wanatoa zawadi, lakini sisi tunajiandaa kwa zawadi, si ndio ndugu zangu? Haya, DJ walete Mr. and Mrs. Skanda. Rodney Skanda jiandae.
Baby na yoka, I want to know what's
Rodney Skanda. Twende. Rodney Skanda karibu. Wajiandae, huyo ni Rodney Skanda huyo. Wajiandae majirani, marafiki majirani mjiandae. Marafiki majirani mjiandae.
Baby dance, dance, baby shake, shake, yeah. Baba, Hallelujah, Hosanna, yeah, you I want. Kill you, baby, banana, sweet in my heart. When you dance, you get it, yeah, my love is forever. Want to sing you the makosa, oh, yeah. Where your mama do, where your papa do, where your sister do, where your brother do. 1 week to be I can't wait to be there.
Asante, tupendane group. Tupendane group. Tupendane. Tupendane group tupo. DJ walete. Wananzengo mjiandae.
Feeling good banana. Music got me permission to enter your space. Anyway, anyhow, you know, say you go see me.
Mr. and Mrs. Mwaminifu.
Baba, asante, wewe ni Mungu, kama una hasule lazima
Wajiandae Mtakatifu Martin. Ah, twende DJ wapeleke.
Nipishe njia, nipeni nafasi, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Nitamwimbia ngoma, nitacheza, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Natamani kuruka, nifike kule, nimuinue Mungu kwa mikono yangu.
Wajiandae Kasoa Family.
Changu mwenyewe, kwamba
Kasoa Family ujiandae.
kwa upendo wake. Bwana nashukuru, nashukuru,
Wajiandae Kasoa Family.
ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho. Sina cha kusema, cha kusema, cha kusema tu. Ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho. Kaniinua kutoka shimoni, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Akaniweka juu ya kinara, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi.
Haya, baba uje hapa mbele, wanataka kukupa zawadi. Mzee pesa mbili, wanataka kukupa zawadi Kasoa Family. Twende bibi kwa mjukuu. Ha, kwa mjukuu. Ha, twende bibi. Minoti noti. Cheza, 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 cheza.
Sijaona. Yaani mama sijaona. Sijaona, sijaona, sijaona. Wei. Ah ah. Tule ah. Tule.
No nana.
Leo acha tu niwaweke wazi, mubaki na mishangao kuswa ya mapenzi, nataka kuyaeleza.
Wangu la moyo wei. Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, oh oh. Ah, wewe mzee Selemani, nakuona na mama moyo.
Wala huna moyo.
Naomba nikabidhi zawadi yetu ya kamati shilingi 600,000. Tunahesabu shilingi 100,000. 100,000 tunampa mtoto, 500,000 tunampa mzazi.
Anasemaje? 500,000 anampa, 600,000, 100,000 nani? 500,000. Hiyo imeenda hiyo. Asante, asante sana sana sana. Kamati safi, kamati oye! Hongereni sana ndugu zangu kamati, mmefanya, mmepiga mwingi sana kamati. Familia ya pesa mbili, mje na zawadi ile ya baba ya mwisho kabisa ile. Familia ya pesa mbili, familia ya pesa mbili, naomba mje na zawadi ile ya mwisho tafadhali. Karibu DJ walete.
Viwanja wana nyumba, basi naomba na huyu mdogo naye aweze kupata kiwanja. Sasa uko tayari kuweza kujenga nyumba, na naamini hii imekamilika. Hii imekamilika. Basi naomba nikukabidhi.
Sasa nakabidhiwa kiwanja na yeye basi. Waluko! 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 DJ alete Waluko, anamalizia, tunajiandaa kwa chakula. Waluko twende. Waluko ni maokoto, maokoto, Waluko, maokoto, maokoto, Waluko.